Elimu kwamba fani hizi hatutoi, tunawapa watu wetu tu. Mtu ambaye si wetu hatumpi, tunaizuia. Hebu tuone. Qala Allahu ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama, hakika si vinginevyo wanaomchelea Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wale wanaochuoni, wale ndio wanaogopa Mwenyezi Mungu kikweli kweli, kwa sababu wanajua. Ukijua kitu ndio unaweza sasa ukakipa haki yake. Mfano hizi waya za umeme ziko nje waziwazi zimechunika, mwenye kujua umeme ndio anajua hatari ya kukaa vile waya. Asomea umeme anaweza kupitisha mikono yake ovyo ovyo. Na watu wa afya, mazingira yakichafuka wanakuwa hatari yale na magonjwa yalivyo kuliko mtu ambaye si wa afya. Mtu wa hesabu akiona tu mwendo wa ofisi na matumizi yanapokwenda, kwamba nyinyi mtaona kufilisika sasa hivi, tushindwa kuendesha hiyo ofisi, sababu anaona ile trend, ule mwendo mzima wa zile hesabu zinavyokwenda, matumizi, mapato na pesa, hii hatari. Kila siku nyinyi mnakopa tu, mnakopa tu, mnakopa, mtafilisika. Na wakati mwingine hata serikali zetu hufanyiwa tathmini na maodita wa kimataifa, wakaguzi wa hesabu wa kimataifa, wakaziambia jamani, tunakwenda siku mtafika mahali tutashindwa kuendesha serikali. Na ziko kampuni maalum za kufanya uhakiki wa mali na mwenendo wa hesabu ikaweza kusema, kwa sababu wale ndio wasomi. Hata hizi afya zetu wangalia, unanenepa tu ovyo, unakula tu ovyo, sababu kwa hiyo tunakwenda sasa utakaribisha magonjwa ya presha, sukari, nini, afya, kila kitu. Kwa hiyo wasomi ndio ambao wanaweza wakajua zaidi habari hizi. Kwa hiyo wasomi wa dini wanamchelea sana Mwenyezi Mungu kwa sababu wanamjua na wanafahamu. Na ukimwona mtu anaonekana kama msomi alafu haogopi Mungu, huyo hajamjua Mungu. Anababaisha watu. Anayemjua Mungu sawa sawa lazima amwogope. Innama yakhsha Allah, hakika wanamchelea Mwenyezi Mungu min ibadihi, katika wale wake ulama, au wale wenye kusoma wenye kujua. Na si lazima wanazuoni wa dini tu, hata elimu nyingine zinaweza kusaidia vile kumjua Mwenyezi Mungu na kumwogopa. Yaani ulama billahi, maana wanamtambua Mwenyezi Mungu wala. Qala Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma, sahaba huyo, kwenye tafsiri aya hii akasema, yuridu, anakusudia Mwenyezi Mungu, innama yakhafu, hakika anayeogopa min khalqi, katika viumbe vyangu, man alima, ni yule aliyejua jabaruti wa izzati, utemi wangu na utukufu wangu. Tumesema Mwenyezi Mungu kuitwa mtemi wala sio ila, ni sifa. Kuruhusia binadamu kuitwa watemi ndio ila. Yaani kwa Mwenyezi Mungu maana anafanya jambo na hakuna wa kumhoji. Is above the law, yuko juu ya sheria, hakuna sheria inayomtawala Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anazitawala sheria zote, anatawala kanuni zote na hakuna kanuni inayomtawala yeye. Yeye anaendesha mambo kwa nidhamu yake mwenyewe, kwa discipline yake mwenyewe, wala hakuna kumchafua. Wema ni wake, uadilifu ni wake, kila kitu ni chake, mali yote ni yake, ulimwengu wote ni wake, nani na moja. Wa izzati, na utukufu wangu, wa sultani, na mamlaka yake. Wale watakayeogopa mambo hayo ndio huyo atakuwa ni msomi au mtu aliyetambua mambo vizuri. Waqala Mujahid, akasema Mujahid wa Shaabi, na Shaabi katika matabiina, wanafunzi wa masahaba wakubwa, wasema al-alim, mwanachuoni wa kweli, man khafa Allah taala, ni yule aliyeogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo atakuwa na nidhamu katika maisha yake yote ya dunia hii. Waqala Rabi bin Anas, akasema mtu mwingine ni Rabi bin Anas, man lam yakhsha Allah falaysa bi'alim, asiyemchelea Mwenyezi Mungu huyo si mwanachuoni, si mjuzi. Alikuwa haogopi Mungu huyo ni mjinga, jahili, hajapata elimu sawa sawa. Mwenye kupata elimu sawa sawa lazima aogope Mungu. Waqala Allah taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhum Allahu wa yal'anuhum al-la'inun, hakika wale ambao Yaktumuna, wanaficha ma anzalna, tulichokuteremsha, min albayinati, katika hoja, wal huda, na uongofu. Hoja zilizotoka katika maandiko ya Mwenyezi Mungu wanaficha, na mwongozo wa kuishi wanaoficha. Min ba'di ma bayyanahu linnas, baada ya kuwa sisi tushayabainisha haya kwa watu, wao wanayaficha, hawayafikishi. Fil kitabi, katika kitabu, na Allah ndio alikuwa anasema katika kitabu cha Taurati, kwa sababu wao walikuwa wana kitu kimoja, wana Waisraeli waliofika katika nchi za Arabuni. Kwanza vitabu vyenyewe walikuwa hawaruhusu mtu mwingine kwenda kuvichungulia, ni vitabu vilivyohusiwa na kuandikwa kwa mkono. Mithili yake ni vitabu vya uganga. Ukasema mimi nataka zari nyumbani, nataka milioni 50 kwa mkono kabisa, imeandikwa. Vinafichwa vile vitabu. Kwa hivyo Torati ilikuwa inafichwa, wanaijua baadhi tu. Tena kama kuichungulia hivi, anaonyesha kipengele kimoja kwa haya nende zako. Wakati Mwenyezi Mungu kaeleza kwa ajili ya watu. Sasa mnaficha nini? Lazima iwe wazi kama ilivyo Qur'an. Qur'an inatangaza kila mtu. Ulaika yal'anuhum Allah, watu namna hiyo Mungu anawalaani, anaweka mbali na huruma zake. Wa yal'anuhum la'inuna, na wanalaaniwa na wenye kulaani wote, malaika, watu wema, wote wanawalaani. Maana zile laana za jumla zikitokea zinawakuta nao. Kila laana inayofanyika na wao wamo, kwa sababu kitendo chao kina qualify, kinakuwa na sifa kulaaniwa. Kwa hivyo kila laana inayotoka na wao wamo. Yeyote aliyelaani kwa ujumla, basi na watu kidogo nao watakuwa wamo, kwa sababu ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu kwa watu. Zote hizo ni laana. Ile ya mwanzo inamaanisha kwanza ni sura Al-Fatir aya 28, na hii ya pili ni sura Al-Baqara aya 159, kama alivyonabii hapa chini. Nazalat hadhihi al-aya, kuteremka aya hii ulama Yahudi, kuhusu wanavyuoni wa Kiyahudi kama nilivyosema, ndio sababu ya kuteremka aya. Lakini sababu ya kuteremka aya haizuii kuwa na wengine wanahusika wenye tabia kama zile. Ndio yale tunasoma wakati mwingine skuli wanaleta watu wa sembo zamani, wanapiga mkwaju wa sembo kwa kubwa yote. Akipigwa mkwaju mtu wa sembo, maana lile kosa alilofanya ni kubwa mno, hapigwi darasani. Unakumbuka kubwa, unakumbuka mafundisho. Sasa akishapigwa kwa nini anapigwa pale kwa sembo pale, anapigwa hadharani pale, wengine waone, na kosa lake linatajwa kwamba huyu aliandika matusi kwa kutumia makaa chooni, au huyu alijisaidia haja ndogo juu ya meza wakati kengele ya mwisho ya kutoka madarasani inalia. Ilikuwa siku gani? Siku ya mwisho wa wiki. Kama zamani tuliposoma mpaka Jumamosi, kwa siku ya Jumamosi kwa najua kesho Jumapili atakuja Jumatatu, na kweli Jumatatu hakuja, akaja Jumanne, Jumatatu anasikilizia. Tulikuwa nazo njema sisi, tunasoma nazo hapa kipata tunapuliza mabangi na nini, zikiingia madarasani zinafanya mambo ya ajabu. Kwa wanapiga hadharani ili iwe fundisho kwa wengine. Kwa hiyo hii tunacho kwa ajili ya watoto, japokuwa ni wao, lakini wanaofanana wao wote watakuwa huko. Wa arada na kusudia albayinati arrajmu wal hudud, hoja za watu ni kule kupigwa mawe wazinifu kumetajwa ndani ya Torati na hukumu nyingine mbalimbali za adhabu wala ahkam, na hukumu nyingine za kibiashara na za maisha zimetajwa, lakini wao wanakuwa wanazificha, hawazitoi hadharani. Walhuda, na mwongozo ya Ismail Muhammad wanatu kuhusu Mtume sana na sifa zake zimetajwa kwenye vitabu vyao, hawataji kwamba jamani, atafika mtu mwenye sifa moja mbili tatu, akifika huyo mfate, hawataji, wanaficha. Min ba'di ma bayyanahu linnasi, baada ya kuwabainisha haya kwa watu, ai bani Israila, watu wenyewe ni Waisraeli. Fil kitabi, katika kitabu, ai Torati, kwa maana ya Torati. Ulaika, watu namna hiyo, yani alladhina yaktumuna, anamaanisha wale wanaoficha elimu hii, yal'anuhum Allahu wa yal'anuhum la'inuna, Mungu anawalaani anaweka mbali na rehema zake pamoja na wenye kulaani wote, wakilaani zinawapata laana. Qala Ibn Abbas, akasema basi kullu shay'in illa al-jinna wal ins, Walaani viumbe wa jini na binadamu mpaka watu wenye kulaani, lakini viumbe wengine wote wanalaani watu wanaofanya hivi. Waqala Ibn Mas'ud, ma talaana ithnani, hawalaaniani wawili min almuslimina, katika Waislamu, illa raja'at tilka la'natu, isipokuwa laana hiyo itarudi pia ala alyahudi wan nasara, kwa mayahudi na nasara, alladhina yaktumuna amra Muhammadin, wanaoficha jambo la Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sifatahu, na sifa yake. Waqala Allah ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, na wakumbushe alipochukua Mwenyezi Mungu ahadi kwa wale waliopewa kitabu, latubayyinunahu linnasi, mtakibainisha kitabu hicho kwa watu, wala taktumunahu, wala mtakificha. Wanabadhuhu, wakakitupilia mbali, waraa dhuhuri, nyuma ya migongo yao, washtarau bihi thamanan qalila, na wakanunua kwa kitabu hicho thamani ndogo, tamaa tu na madaraka na mambo ya maslahi. Fabisa ma yashtarun, basi mabaya wanayoyanunua. Wanaacha kusema ukweli ili wapate nafasi, wapate maslahi ya kidunia. Hii tabia ya Kiyahudi, lakini mpaka leo kwa Waislamu tena inajitokeza. Qala al-Wahidi, ukasema bwana al-Wahidi, nazalat hadhihi al-ayatu fi yahudi al-Madina, aya hii iliteremka kuhusiana na Mayahudi wa Madina. Akhadha Allahu mithaqahum, Mwenyezi Mungu amechukua kiapo chao fi Taurati, katika Taurati, liyubayina sha'na Muhammadin, ili alibainishe jambo la nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa na'tahu, na sifa yake, wa mab'athahu, na kutumwa kwake, wala yukhfunahu, na kwamba wasilifiche. Wa huwa qaulullahi ta'ala, na ndio kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, la tubayyinunahu linnasi, kweli hakika mtalibainisha kwa watu, wala taktumunahu, wala mtalificha. Waqala al-Hasan, akasema al-Hasan katika matabiina, hadha mithaqullahi ta'ala, hiki ni kiapo kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, ala ulama yahudi, kwa wanazuoni wa Kiyahudi, an yubayinu linnasi, wabainishe watu, ma fi kitabihim, kilicho ndani ya kitabu chao. Wa fihi dhikru rasulillah, na ndani yake kutajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu, na aliposema fanabadhuhu, wakakitupilia mbali, waraa dhuhurihim, nyuma ya migongo yao kiapo hicho au kitabu hicho. Qala Ibn Abbas, ay alqaw dhalika almithaqa, kwa maana wametupa kile kiapo, khalfa dhuhurihim, nyuma ya migongo yao. Maana yake si kwamba kiapo kimetupwa mgongoni, mradi wake hawakijali, hawakitizami, wamekipa nyongo. Tunarudi kule kuwa neno linaweza kutumika kwa maana ya pili au ya tatu kama tunavyosisitiza kila siku. Washtarau bihi thamanan qalila, na wakanunua badala yake thamani duni, yani makanu yakhudhunahu, kwa maana walichokuwa wakichukua, min safalatihim, kutoka kwa wapumbavu wao, biriyasatihim, kwa kuongoza, fil ilmi, katika elimu. Ikawa wao wanawadanganya watu, alafu wanachukua chochote kutoka kwa wale watu wanaowadanganya. Wa qawluhu fabisa ma yashtaruna, na aliposema ubaya ulioje basi wanachokinunua. Qala Ibn Abbas, qabuha shirauhum, kumekuwa kubaya kununua kwao, wa khasiru, na wamekula hasara. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallam kasema, man taallama ilman, yoyote atakayejifunza elimu, mimma yubtagha bihi, yubtagha, yeye inatakiwa itiwe dhumma na te itiwe fatha pamoja na baina, mimma yubtagha bihi, katika yale ambayo hutafutiwa wajhullahi, ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Na wajhu tunasema wazi kwa hapa maana yake ni ridhaa na sio uso. Hatutafuti uso wa Mungu, tunatafuta ridhaa ya nini? Ya Mwenyezi Mungu. La yataalamu illa, hajifunzi elimu hiyo isipokuwa liusiba bihi aradhan, ili apate pato mina dunia, la dunia. Lam yajid arfa aljanna, hatoipata hata harufu ya pepo, achilia mbali kuingia peponi. Mwenyezi Mungu atuepushe na watu namna hiyo. Yani rihaha, kwa maana harufu yake pepo hatoipata. Kwa hiyo ni mubalagha wa kwamba ataikosa pepo, hata harufu ya pepo hatoipata. Ni yale ya kusema tumekwenda harusini tumechelewa, pilau ishaliwa, hata harufu yake hatukusikia. Maana nini hamkusikia ile harufu ya pilau? Maana vyombo vishasafushwa kwa sabuni, majamvi yashainuliwa, watu too much maana Au mfano tunaambiwa pana shughuli hapa, hatukuona hata ishara ya mtu kuvaa kanzu na kofia. Ya tumepotea kabisa tulikokwenda siko kwenye hiyo shughuli. Kwa hiyo kusema kwa hata harufu yake hatoipata, maana hatosogea kabisa karibu na pepo. Na kuna hadithi nyingine zinasema na harufu yake inasikika kwa masafa marefu sana, ya mwendo sio miaka 40, sio miaka mingapi, hatoipata. Maana yake mubalagha huo kwamba ataikosa.
Rawahu Abu Daud. Waqad marra hadithu Abi Huraira, na imeshatangulia hadithi ya Abi Huraira fi thalathati alladhina yushabuna ila nari, kuhusu wale watatu watakaosukumwa kwenye moto au watakaovutwa kwenye moto. Ahaduhum, mmoja wao, alladhina yuqalu lahu, atakayeambiwa innama ta'allamta liyuqala alimun, si vinginevyo wewe umejifunza ili uitwe msomi au mwanachuoni. Waqad qila, na ameshasemwa huna malipo. Waqala sallallahu alaihi wasallama, na pia akasema Mtume sallam, man ibtagha alilma, atakayetafuta elimu, liyubahia bihi, ajifakharishe nayo, alulama, kwa wanazuoni. Mubaha ni kujifakharisha, kujigamba, kutamba, awatambie wanazuoni wengine. Anajifunza ili aje awatambie wengine. Na hili limeanza kujitokeza katika jamii yetu sasa hivi, hasa hili kundi lilokuja sasa linakwenda maalum kusomesha watu, wanapewa dozi ya kuja kuwadhalilisha mashehe, kusema yule hajui kitu, yule hajui kitu, yule hajui kitu, wanaanza kushambulia. Ndio unasikia shekhe fulani kapigwa radi. Shehe radi sio radi hii radi eh? Radi maana yake kajibiwa. Radda ya rudu kujibu katika Kiarabu kumjibu kile alichosema. Yaani wao kazi yao kukaa tu kutusikiliza sisi tunaofanya kazi ndani ya umma, halafu kazi yao tena kutafuta nafasi watukosoe, watujibu, watushambulie. Ambao wala si tabia ya kiwanachuoni. Tabia ya kiwanachuoni hatusemi tunasema maneno sahihi siku zote, tunapatia siku zote, na si binadamu tunakosea, tunakubali. Lakini mwanachuoni anapokosea, wajibu wa mwanachuoni mwenziwe kumfuata kwenda kumwambia shekhe, umezungumza hili hili, nimekusikia, mbona sioni kama lina hoja nzito, hebu nifahamishe vizuri, mfahamishane, mrekebishe, ndio taratibu. Lakini yeye anazungumza, wewe unatafuta mahala tena unakaa unakunguta. Imekuwa kama vyama vya siasa, kwa huyu karusha sera, yule anakwenda naijibu sera katika kutafuta umaarufu na kuungwa mkono. Si kazi tena ya Allah hii, ni kazi ya shetani inakuwa. Tumefahamiana? Na ni watu special wanaandaliwa kufanya hivyo makusudi tu, ili kuleta kitimtimu cha mawazo na tafrani katika jamii ya Kiislamu. Sasa tunapata wasiwasi, si ni kweli kwa hawa wamekuja kwa ajili ya kutetea Uislamu au wamekuja kwa madhumuni mengine? Kuonekana kwamba wana mandhari ya Kiislamu si shani wanayoyafanya yanaonekana kuwa hayendi sambamba na malengo ya kuendeleza Uislamu. Ndio kila siku sisi tunasema haya, wala hatuna haja ya kulumbana, tunaelimishana tu kwamba kweli sote tunaweza kukosea, lakini kibusara sio kukaa kumjibu mtu kwa kupitia mitandao, chombo cha habari au maneno au nini, au kuweka mhadhara kazi yako kumrudi kwa nia alitaka kushindana na wewe, yeye kasema na wewe mfuate, mwambie, rekebisha, au ala akali basi unaweza ukafanya hivi ukalifundisha lile unaliona wewe sawa sawa bila kuanzisha malumbano. Kuna tatizo gani? Si lazima ukae uidentify shekhe fulani tunamrudi leo, kasema hivi, kasema hivi, kasema hivi. Hizi zitakuwa kama sera za vyama vya siasa. Haitoshi tu kusema huko mtazamo unazunguka ndani ya jamii ya Kiislamu una hoja 1 2 3, lakini sisi hatukubaliani nao kwa mtazamo wetu, tunasema 1 2 3 4. Haijatosha, lazima mwende ana kwa ana, uso kwa macho, kwa faida ya nani? Tumefahamiana? Kwa hivyo lipo tatizo nalo linaguswa hapa, yaliyubahia bihi ulama, ili awatambie wanawazuoni. Anajifunza ili aje atambe kwa wanazuoni wengine, au liyumari bihi sufaha, au aje abishane na watu wajinga, aingie mitaani ashindane tu na watu wajinga kwenye vijiwe vya kahawa, kwenye nini, anasoma maksudi kwa hoja ndio akashindane. Ndio yale yale nikwambia, inachukua sura sasa ya vyama vya siasa. Vyama vya siasa vinaandaa makada wake na nini, watu wake kwenda kwenye vijiwe, kwenye maskani, kwenda kushindanisha zile sera. Wao malengo yao ni kutaka kuamsha watu kwa ajili ya kupata kura, kuungwa mkono. Wanafanya hasa wakikaribia kwenye kampeni. Na sisi wanachuoni wa Kiislamu malengo yetu ni muda mrefu katika ujenzi wa Kiislamu. Methodology hizi, njia kama hizi haziwezi kutujengea. Hizi kazi kutubomolea tu, hazijengi, zinajenga uhasama wala hazitutengenezi. Mbali kwamba na sisi tuna maadui wa nje wengi, halafu na humu ndani tena tunakaribisha uadui mwingine, linakuwa jambo moja silo kabisa eh? Haya, sisi tunaonesha maoni yetu na wengine watoe maoni yao katika hili inshallah, tuone watapima waumini. Au tukbila afidatu nnasi ilayhi, au nyoyo za watu zimwelekee yeye. Anakwenda kujifunza mbinu za kuvutia ili watu wamsikilize yeye zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Inakuwa ndio yale yale ya kutafuta Attraction, unataka uwe attractive zaidi kuliko mtu mwingine yote. Si kitu cha msingi. Kitu cha msingi, tengeneza hoja zikafahamike ndani ya umma na kufanyiwa kazi kuliko wewe kuvutiwa zaidi. Ndio nakumbuka zamani ilikuwa mambo ya maulidi, kwamba maulidi ya mtaa
Hawakai watu watatu ila Mwenyezi Mungu atakuwa wanne wao katika mnong'ono, na hawi wanne ila atakuwa watano wao katika mnong'ono. Kwa hiyo maanake tuamini unne na utano, maanake ni kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watu wanaokaa pamoja wakakubaliana, ndio mradi wake. Sio maanake atakuwa yeye ana miungu zaidi ya mmoja, sio maana yake. Kwa hivyo nayo hiyo inatakiwa ifahamike. Wa fi aidha, na katika hayo vile vile imo awwalu ma yurfa'u minan nasi al-amana, cha mwanzo kitakachoondolewa katika tabia za watu ni uaminifu. Wa akhiru ma yabqa as-salah, na cha mwisho kitakachobaki ni sala. Wa rubba musallin la khaira fihi, na wakati huo huenda mtu akawa anasali wala hana khairi yoyote, kazi yake kuhudhuria tu. Hizo zama gani? Hazijafanana na zama zetu hizi, mijitu mikorofi na nini, na inaweza kwa imo ndani ya misikiti tunasali naye. Almuhimu, hadithi inazungumzia uaminifu utaondoka mapema. Nairudia, wa fi aidan, na ndani yake imo vile vile hadithi inasema awwalu ma yurfa'u minan nasi alamanatu. Iko tofauti kwenye kitabu chako? Iko sawa sawa? Cha kwanza kinachoondolewa katika watu ni uaminifu, yaani dunia itaanza kuharibika kwa kuondoka uaminifu. Wa akhiru ma yabqa as-sala, na cha mwisho kitakachotolewa kuondoka kitabaki ni sala. Watu wataendelea kusali, lakini waruba musallin la khaira fihi, huenda mtu akawa anasali na hakuna faida yote yeye kusali ndani yake, itafika hivyo. Hadithi hii sahihi, rawahu al-Kharaitu fi makamil akhlaqi wa Abu Nuaim fi al-Ilyati wa sahahu Sheikh fi silsilati sahiha. Haya, hatari. Waqala Rasul sallam, Mtume akasema iyyakum wal khiyanata, tahadharani na kwenda kinyume na makubaliano. Fa innaha, hakika hiyo ni nini? Bi'satil batala, ndo uzembe mbaya zaidi. Bi'sati, mbaya zaidi, albatalatu, uzembe. Hadithi ni sahihi, kataja huko chini. Khiana ni uzembe mbaya. Uzembe maana yake nini? Ni mtu kuacha kutekeleza yale majukumu yake. Huyo ndo nani? Mzembe. Kama mtu kakaa dukani anauza alafu anasinzia, unakuja lazima uamshe kwanza. Sasa huo ni nini? Uzembe. Waqala sallam hakadha ahlun nari wa dhakara minhum rajulan, namna hii watakuwa watu wa motoni. Akataja miongoni mwao mtu la yakhfa lahu tama'un, haijifichi kwake tamaa yoyote, wa indaka, na hata ikiwa ndogo namna gani, illa khanahu, isipokuwa huifanyia khiana. Sahihu, rawahu Muslim. Waqala sallam, waqala Ibn Mas'ud, na akasema Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, yuta yawm alqiyamati bi sahibi al-amana, siku ya kiyama ataletwa mtu wa amana, alladhi khana, aliyefanya khiana, fiha, ndani ya amana hiyo, fayuqalu lahu, ataambiwa addi amanataka, rudisha amana yako. Fayaqulu anna ya rabbi waqad dhahabat ad-dunya, wapi ewe Mola wangu nitaweza kurejesha amana na dunia ishaondoka, vitu vyote vishakwenda. Qala, akasema fatumathalu lahu, itamithilishwa kwake kahaiati, kama namna yake, yauma akhadha, siku alipochukua, fi qari jahannama, katika shimo la jahannam. Kama alichukua maana pesa au kitu, kitaletwa kama vile ndani ya shimo la nini? La jahannam. Thumma yuqala lahu, kisha yuqalu lahu, ataambiwa inzil ilayha, ishukie, fa akhrija, akaitoe huko chini kwenye shimo la moto. Qala fayanzilu ilayha, asema ataishukia, fayahmiluha, ataibeba ala atiqi, kwenye bega lake. Fahiya alayhi athqalu, basi hiyo amana kwake itakuwa nzito, min jibali dunia, kuliko jabali lolote katika majabali ya dunia. Kuja nayo juu itakuwa kazi. Hata idha dhanna annahu najin, mpaka atakapodhani kwamba kishaokoka akaibeba, hawat, itaporomoka ile amana tena, itamdondoka. Wa hawa, na yeye ataporomoka, fi atharia, katika kuifuata, abada la abidina, milele na milele. Itakuwa kazi yake kwenda kuitafuta, kila kijana juu inamwanguka.
Thumma qala, kisha akasema, as-salatu amana, hata sala ni amana, walwudhu amana, na udhu ni amana, walghuslu amana, na josho la kisheria la janaba au la nini nayo ni amana, walwaznu amana, na uzito unaompimia mwenzio ni amana, walkailu, na ujazo amana, wa a'dhamu dhalika kulluhu alwadai, na makubwa kuliko yote ni zile amana unazowekewa na watu, lazima uzirudishe. Allahumma amilna bilutfika, ewe Allah tutendee kwa upole wako, watadarakna biafwika, na tuwahi kwa msamaha wako. Tunakosea katika mambo haya. Umeona mawaidha alivyotengeneza, kakutengenezea hoja. Sasa wewe kama mtu wa mawaidha, mtu wa hutuba, manyamnyamu, vikorombwezo, unajaza nini mwenyewe? Yeye kakupa zile pointi za msingi. Kipengele cha mwisho katika mada hii, mawaidha. Mawaidha. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ma ashrafa al-awqati, utukufu ulioje wa nyakati, waqad dhayatumuha, na nyie mshazipoteza, mnautumia vibaya wakati wenu. Na wakati ni kitu kitukufu sana. Wakati ukipita haurudi tena. Aliimba mwimbaji mmoja akasema, zapita siku zapita, siku zikipita hazirudi nyuma. Kila siku inapomalizika huwezi kuhesabu ya nyuma yake, itakuwa sasa uanze kuhesabu ya mbele yake. Wama ajhala nufusa, na ujinga ulioje wa nafsi. Waqad ata'tumuha, na nyie mmeitii nafsi. Nafsi ina ujinga, nafsi ina tamaa, nafsi ina mahasira, na nyie mmeitii nafsi katika tamaa zake na hasira zake na mambo mengine. Wama adaka suala anil amwali, na umakini ulioje wa suali kuhusu mali. Mtaulizwa mali na kila kilichopelekea kwenye mali, cheo, madaraka, umaarufu, vinavyokufanya uheshimike, ukubalike, upate vitu kwa bei nafuu, upate vitu kwa urahisi. Swali lake litakuwa makini sana, gumu. Fandhuru kaifa jamaatumuha, basi tazameni vipi mmezikusanya mali, vipi mmevipata vyeo, vipi mmepata heshima. Swali lake litakuwa gumu. Do, hatari. Wama ahfadha suhufa, na hifadhi iliyoje ya nyaraka za Mwenyezi Mungu, bila amali, kwa vitendo. Fatadabbaru, basi zingatieni ma audatumuha, mlichokijaza kwenye hizo nyaraka. Nyaraka zinahifadhi sana kila unalolisema, kila unalolitenda, kila unaolijaribu, kumbukumbu zinaweka. Lakini hii tazameni vizuri kumbukumbu hizo. Kuna kitu walianzisha Afrika Kusini kinaitwa The Big Brother. The Big Brother ilikuwa wanaingizwa wanaume na wanawake katika hoteli moja kubwa, alafu wanafungiwa, wanakaa humo miezi, kula bure, kulala bure, kila unachotaka unafanya. Lakini kila unapokwenda kamera na kumulika, hata ukiingia chooni. Kwa hivyo ndani ya kipindi cha mwezi mmoja utakuwa na nidhamu kwa kiasi gani? Ilikuwa ni kitu kinachofuatiliwa sana duniani. Oh, nani alimtongoza fulani? Nani alikula kupita kiasi? Nani alilala sana? Nani alifanyaje? Sasa Mwenyezi Mungu ulimwengu wote kaujaza makamera, so malaika wake. Kila tunachokifanya si anakijua, lakini sisi hatuhisi kwamba tunaangaliwa. Kwa hiyo tunajifanyia tu mambo. Kabla rahili, kabla ya kuondoka, anil qalili, kwa kidogo kidogo, walmunakashati, na kujadiliwa, anil naqiri, kwa kidona, yani chembe ndogo, walfatili, na utambi. Anaqiri ni chembe ndogo na fatili ni utambi au ujuzi tu, yani uzi mdogo sana. Qurani imezungumzia wala yudhlamuna fatila, naqira na fatila Vimetajwa katika Qur'an. Na fatil wanasema wenyewe wataalamu wa lugha ya Kiarabu ni ule utambi sio wa kuwashia taa uliomo ndani ya kokwa ya tende. Ile kokwa ya tende ukiipasua kunakuwa na uti wa mgongo kama uzi mwembamba hivi umepita kwa marefu, halafu umetoa michepuko kwa mapana humu pembeni, kama mti jiti likenda juu hivi, halafu natoa matawi. Kwa kile kilichopita kwenye kokwa ya tende ndio fatil. Tumefahamiana? Kama uti wa mgongo uliopita hapa mgongoni, halafu kaota mbavu huku na huku, huu ndio fatil kwa binadamu. Sasa ile kokwa ya tende ina ndani katikati ina uzi umepita mwembamba unaitwa fatil, ambao pia maana yake ni utambi, lakini utambi ule ni tofauti na utambi wa kuashia nini? Wa kuashia taa. Na pia katika lugha nyingine za Kiswahili cha ndani, utambi ni mti unaotambaa kama mbaazi, kama nini, ule unaotambaa unaitwa utambi ule. Mboga ule unaotambaa ukaenda hivyo unaitwa nini? Utambi. Miti inayotambaa yote unaitwa utambi ule unaopita. Halafu zile za pembeni zinazochomoza. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wala yudhlamuna fatila, hawatodhulumiwa watu hata utambi, yani ule mwembamba, uzi mwembamba uliopita katikati ya koko ya tende, kama ikiwa ni haki yao basi hawatodhulumiwa siku ya Kiyama. Ikiwa ni kheri au shari watalipwa. Wanakira, nakira ni kidona, kile kitu ambacho ndege mdogo akidona na akichukua kwa mdomo wake kinaitwa nakira, sababu ule mdomo unaitwa minqar, ule mdona ule. Kuku ana mkubwa anachukua punje nzima au nini, eh? Yule ndege mdogo kabisa kama vijumba mshare hawa, akichukua kile kidogo kabisa cha mkate au cha nini, kile kinaitwa nakir. Kwa hiyo punje. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wala yudhlamuna naqira, hawatodhulumiwa hata punje ndogo inayochukuliwa kwa mdomo wa ndege mdogo kabisa. Mwenyezi Mungu ataitathmini na kusema kama hii ni dhulma au haki itatekelezeka. Wala yudhlamuna fatila, hawatadhulumiwa hata utambi. Manake ujiti mwembamba, ujuzi mwembamba, uzi mwembamba unaopita kwenye koko wa tende, ikiwa ni haki ya mtu au ni dhulma kadhulumiwa, basi yote hayo yatatekelezwa siku ya Kiyama. Sie kwetu ni vitu vya kijinga kabisa. Umemvuta mtu ndevu tu, umetoka unywele mmoja tu, itajadiliwa, ulimvuta kwa ridhaa yake? Ndio maana wacha Mungu wanatembea katika dunia hii kwa uangalifu mkubwa. Walladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Wanatembea katika dunia hii kwa unyenyekevu kabisa, na wakisemeshwa na watu wajinga wao hujibu maneno ya amani tu, kwa sababu hawataki vurugu katika ulimwengu. Kwa hiyo nakir na fatil tumevamiana, eh? Kabla an tanzilu butuna al-luhudi, kabla hamjashuka katika matumbo ya miana ya ndani, sehemu anazowekwa maiti kwenye kaburi, ndo mwana wa ndani, yani kabla hamjashuka makaburini. Watasiru taaman, na kabla hamjawa chakula lidudi cha wadudu. Mtu akishakuzikwa baada ya muda ukenda kumfukua, unaweza kwenda mbio. Funza wanatoka machoni, puani, masikioni, kila mahala ni mafunza tu. Huo mwili wake wenyewe unageuka funza. Kabla hamjawa chakula cha mafunza. Fi baitin, katika nyumba, babu husu masdud, mlango wake umefungwa. Tena siku hizi wengine wanamwaga zege, hasa watu wa dini nyingine, akishakuzikwa mtu wanamwaga na zege, kwa hivyo linakauka, inakuwa habari za kufukua tena msahau. Si angalau sisi tunamwaga udongo, wao wanamwaga nini? Zege, linajengewa kabisa. Wengine wanaweka mafuniko, halafu kama ya mafuniko ya karo, halafu yanapigwa na kufuli, tena kufuli zenyewe za namba, mpaka aje mtu aseti kwa zile namba ndo afungue. Au watu wa imani nyingine. Walau qila fihi lilasi, na kama ingesemwa kuambiwa mtu mwenye kuasi, ma takhtaru, unachagua nini? Laqala audu wala aud, wacha nirudi wala nsirudi, wacha nirudi duniani wala nsirudi kuwa kama nilivyokuwa. Ile ya mwanzo naomba nirudi duniani, ya pili wala nsirudi kuwa kama nilivyokuwa.
Nilivyokuwa. Naomba nirudi wala nsirudi. Yani naomba nirudi wala nsirudie kuwa kama vile nilivyokuwa mara ya nini? Mara ya mwanzo. Ili eneo la mawaidha kama nilivyokuambieni, anapanga maneno tu ya kusisimua katika kueleza kile anachokisema. Aina ahlu diyari min qaumi nuhin thumma ada min ba'dihim thumma adi min ba'dihim wa thamud bainama alqaumu fi an-namariqi wal-istabraqi afdhat ila turabi al-khudud wa sahihun adha yaudu maridan wa huwa adna lilmauti mimman yaud. Beti hizi ndo anatufungia somo letu. Anasema aina ahlu diari, wako wapi watu wa majumba makubwa makubwa au miji mikubwa mikubwa? Diari inakuja majumba, inakuja na miji. Min qaumi Nuh, tangu zama za watu wa nani? Wa Nabii Nuh. Thumma Adi, kisha watu wa Ad, min ba'di, baada yao. Wa Thamud, kisha watu wa Thamud. Qaumu Nuh wanajulikana. Adi ni watu wa Nabii Hudi, wa Thamud ni watu wa Nabii Saleh. Kadhabat Thamudu bitaghwaha idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wasuqiyaha. Kwa hivyo Thamud ni watu wa Nabii Saleh na Adi ni watu wa Nabii Hud. Tumefahamiana eh? Wa ila adin akhahum Huda, na kwa watu wa Adi alipelekwa ndugu yao kabisa, mtu wa damu yao anaitwa Hud. Aina ahlu diyari, wako wapi watu wa miji? Min qaumi Nuh, katika watu wa Nuh. Thumma Adi, kisha watu wa Adi. Min ba'di, baada yao. Wa Thamud, na Thamud wako wapi? Mtu anayetembea katika historia ataona habari za Adi na Thamud na habari za Nuhu katika maeneo atakayopita, na Firauni na wengineo na wengineo. Bainama alqaumu fi namariqi walistabraqi, pale ambapo watu wako katika mazulia. Namariqi ni mazulia, wanamariqu masfufa, wazarabiyu mabthutha, makapeti manini. Walistabraqi, na vitu vinavyong'ara ng'ara. Istabraqi ni vitu vya kumeremeta kama hariri, manguo ya kumeremeta, mapazia ya kumeremeta. Afdhat ila turabil khudud, yamekwenda kwenye mchanga mashavu. Watu mashavu yao yamelalia nini? Yamelalia mchanga. Wakati huku mito walikuwa wakichagua, leo nalalia huu, kesho nalalia ule. Magodoro wakichagua, mashuka wakichagua, leo nalalia hili, kesho lile, lakini wamekwenda kulala kwenye michanga. Ndio dunia ilivyo. Utakuwa utakavyokuwa, alafu mwisho hata ukichongewa sanduku la gharama litakwenda lioze tu kaburini huko. Wa sahihun adha yaudu maridhan, na mtu mzima amekuwa sasa akimtembelea mgonjwa. Wa huwa adna lilmauti, hali ya kuwa yeye mtu mzima yuko karibu na mauti, mimman yaudu, kuliko anayemtembelea. Mtu mzima wa afya anakwenda kumtembelea mgonjwa, lakini katika ilmu ya Mwenyezi Mungu yule mgonjwa atapona na huyu mzima atakuja afanyeje? Afe kabla yule mtu mwenye ugonjwa. Tumefahamiana? Ndio sikia mzee kafa ghafla tu, tena alikuwa anatoka kutembelea rafiki yake, alikuwa hajisikii vizuri huyo rafiki yake, kurudi kafa yeye. Ali pale Mwenyezi Mungu anatufundisha kuwa habari za kufa hazina uhusiano na ugonjwa. Mtu anaweza kuwa mgonjwa akakaa miaka 10 kitandani akawa mzima, na yule mzima anayedunda akawa nini? Mgonjwa. Mifano iko mingi tu, haina haja kutaja majina ya watu. Kuna watu wamekuwa wagonjwa kitandani kwa miaka, na kuna watu wazima wameporomoka, wale wazima wakafa, wale wagonjwa wamebaki mpaka leo kitandani wanaugua, lakini hawajafa. Tumefahamiana? Kwa hivyo anasema wasahihun afana, mtu mzima yani wa afya amekuwa yaudu maridha, anamtembelea mgonjwa. Wa huwa adna, na huyu mzima wa afya yuko karibu Ila almaut, lilmauti, kufa, miman yaud, kuliko anayemtembelea. Tumefahamiana eh? Kwa leo naomba tufike hapa insha Allah taala, tutakuja kuanza alkabiratul arbauna almannanu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini tunayo muda kidogo, tutoe nafasi ya maswali na majibu.